Wakazi wa kanda ya Ziwa hususan waishio pembezoni mwa Ziwa Victoria wametakiwa kuchukua tahadhari kutokana na ongezeko la maji kwa mwaka huu ambalo linatajwa kuvunja rekodi kwa usawa wa bahari 1134.86 kwa kipindi cha miaka 50 iliyopita. Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wamesema kutokana na ongezeko hilo limewaathiri pakubwa katika makazi na maeneo yao ya biashara.
Mwaka huu wastani imekuwa 1134.4 kwa mwaka huu, lakini wastani wa muda mrefu ni 1134.4, lakini kwa mwaka huu kutoka mwezi Januari mpaka Machi usawa umesoma 1134.56. Kuna tofauti ya karibu 0.56 mita kutoka mwaka jana na mwaka huu ongezeko la maji. Lakini tu vipimo vya jana tarehe 24 ya mwaka huu kimesoma wastani wa juu zaidi kuwahi kufikiwa tangu kuanza kusoma kwa hivi vituo takriban miaka 59 kutoka tulivyoanza, ambao ni 1134.86 average mean sea level, ambayo ni wastani mkubwa zaidi kuwahi kusomwa katika Ziwa Victoria tangu tumeanza kusoma. Kabla ya mwaka huu rekodi hii iliweza kuzibwa tena, ili kufikiwa mwaka 2020 Mei 21, ambapo wastani ulisoma 1134.84. Kwa hiyo imevunjwa tena mwaka huu imefika 1134.86. Kwa hiyo bodi imependa kutoa taarifa hii, lakini pia kutoa rai kwa watumiaji wote wa maji na vyanzo na wanaoishi karibu na vyanzo, wanaofanya shughuli zao karibu na vyanzo katika mialo kando kando ya vyanzo, lakini pia wenye miundombinu katika vyanzo hivi vya maji kuweza kuchukua tahadhari stahiki juu ya ongezeko la maji, pengine lisije likaleta madhara au madhara makubwa zaidi katika shughuli zao, katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia tuzingatie utabiri unaonyesha mvua zinaendelea kunyesha na zinaweza zikawa kubwa kuliko hizi ambazo zimeisha kuisha nyesha zaidi. Na napenda tu kukumbusha kwamba kwa asilimia kubwa ziwa letu linategemea maji ya mvua. Asilimia takriban 80 ya maji yaliyomo ziwani yanaletwa na mvua, na ndio maana mara kadhaa pale ambapo panakuwa pana mvua nyingi ziwa linaongezeka pia kiasi cha maji katika eneo hilo. Kwa hiyo wanaotumia ziwa, wavuvi na wakulima na watu wengine ambao wanafanya shughuli zao katika maeneo hayo, basi kila mmoja achukue tahadhari stahiki ili kusudi yasije yakaleta madhara kulingana na hali ya hewa jinsi inaonekana.
Yameongezeka sana. Hata unapoona, nadhani ukienda upande wa kule utakuta maji yameongezeka mpaka anakula barabara. Kwa hiyo ongezeko la maji si la kawaida, maji yameongezeka sana. Lakini kwa sasa maji yameasili sana maji, kwa maana hakuna tena mtu mwingine mtu anayekuja kupumzika katika eneo hili. Garden imeshauliwa na maji, maji yameingilia mpaka garden. Sasa hivi sio garden, tunaweza kuongelea sasa hivi ni majaruba, mtu anaweza akalima mpunga eneo hili yani.
Kwa sasa tunaona kuna ongezeko la maji ambapo mvua zimenyesha kwa wingi zaidi. Sasa Ziwa Victoria limesogea na limeathiri kazi ambayo tulikuwa tunaifanya hapa. Tunafanya kazi ya utalii ndani ya Ziwa Victoria. Sasa limetuathiri kwa kiasi kikubwa sana kwamba hata wale wateja wanashindwa kuingia hii sehemu kwa sababu hamna hata njia za kupita, na pia kuna vijana wengine ambao walikuwa wanafanya kazi kitengo cha garden pia wameshindwa kuendelea na kazi kwa sababu maji yameathiri kiasi kikubwa, garden imefukiwa na sasa hivi haionekani.